Mpendwa msikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, juma la 18 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 21. Karibuni sasa tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 21. Yesu aliposikia habari ya kuuawa kwa Yohane Mbatizaji, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na mkutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano wakati waketi katika majani. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akaibariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji wa redio TaaBoraFM, tafakari yetu ya leo inabeba ujumbe unaosema Yesu ni mwenye huruma na mapendo, anawalisha watu kwa neno lake na anawapa chakula cha kimwili, alama ya Ekaristi Takatifu. Mpendwa msikilizaji, muujiza wa Yesu kuwalisha watu zaidi ya 5,000 unatendeka katika eneo la nyika, mahali ambapo Yesu Kristo na wafuasi wake walikuwa wamekwenda kusali faragani, lakini makutano waliposikia walimfuata. Yesu akatoka akawahurumia na kuwaponya wagonjwa wao. Maneno na vitendo vya Yesu Kristo ni faraja kwa wote waliokuwa wanamsikiliza kwa umakini mkubwa. Jioni ilipowadia, wanafunzi wake wanamuomba Yesu awaage makutano ili waende zao kujinunulia chakula. Mpendwa msikilizaji, Yesu Kristo anawaambia hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi kula. Ni dhahiri kuwa Yesu kama Mungu alikuwa anatambua ni jambo gani ambalo angelitenda ili kuwalisha watu hawa wote. Kwa mitume wa Yesu chakula hiki kisingelitosha mkutano mkuu wa watu, lakini kwa Kristo Yesu mambo yote yamekwenda vyema. Alitaka kwanza kabisa wanafunzi wabadili mawazo na mwelekeo wao ili waweze kuwa tayari kuwasikiliza kwa makini mateso na mahangaiko ya jirani zao, tayari kujitoa sadaka bila ya kujibakiza Kama utekelezaji wa maana halisi ya huruma na mapendo ya Mungu. Mpendwa msikilizaji, mitume walimwambia kwamba wanayo mikate mitano na samaki wawili. Yesu Kristo akaagiza wamletee na wawaketishe makutano kwenye majani. Akaitoa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Ile mikate mitano na samaki wawili haikuisha, wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya mikate vikapu 12. Yesu anatufundisha umuhimu wa kujitoa sadaka kwa ajili ya kusikiliza na kujibu mahitaji, kilio, shida na mahangaiko ya jirani zetu. Katika jamii zetu wapo watu wengi wanaoteseka kwa kukosa mahitaji yao muhimu ya kimaisha. Yesu ananialika mimi na wewe kujitoa hata kwa kile kidogo tulicho nacho kwa ajili ya kukidhi mahitaji na haja zao. Anataka tutambue kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. Anataka tuachane na changamoto inayotukumba ya kujilimbikia mali, ambayo ndiyo changamoto inayotukumba wengi katika maisha haya, na anataka tuige mfano wake kwa kuwagawia wengine kile ambacho tunacho. Muujiza wa Yesu Kristo kuwalisha watu zaidi ya 5,000 ni kielelezo cha nguvu na uwezo wake, alama ya upendo na ukarimu wa Mungu kwa watoto wake ambao wamechoka sana na wanaelemewa na baa la njaa. Yesu Kristo anajiingiza katika maisha ya watu wake na anagundua uchovu wao, na wala hakutaka kuona mtu yeyote anapotea wala kunyong'onyea. Anawalisha kwa neno na kuwapatia chakula kilichowatia nguvu na kuwaimarisha katika maisha yao, wakawa tayari kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Aidha, Yesu anafanya muujiza huu wa mikate kutoka mikate mitano na samaki wawili ambao mitume walikuwa nayo. Kama Mungu hakushindwa kufanya mikate kutoka mawe ya nyikani au bila hata ya kutokana na chochote, bali anaitumia mikate mitano na samaki wawili waliokuwa nayo mitume. Yesu anatufundisha kuwa neema ya Mungu katika kutukomboa inategemea sana utayari wetu na ushirikiano wetu na neema hizo. Mtakatifu Agustino alisema kuwa yeye aliyetuumba bila sisi hawezi kutukomboa bila ya sisi. Mungu anatenda kwenye kidogo tulicho nacho. Mpendwa msikilizaji, muujiza huu ulikuwa ni taswira ya kile ambacho angekifanya siku ya Alhamisi Kuu, yaani kuwekwa kwa fumbo la Ekaristi Takatifu, mwili na damu yake, na kutuachia chakula cha kila siku mpaka atakapokuja. Hii inadhihirishwa hasa pale anapotazama juu mbinguni, anapobariki, kuimega mikate ile na kuwapatia wanafunzi, na wanafunzi wakawapa makutano. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya Ekaristi Takatifu, lishe ya maisha na uzima wa milele, pamoja na chakula cha kila siku muhimu sana kwa maisha ya hapa ulimwenguni. Kabla ya Yesu Kristo kujitoa na kujisadaka kama mkate wa wokovu ulioshuka kutoka mbinguni, Yesu Kristo anawapatia chakula cha kimwili wale wote waliokuwa wanamfuata, kwani katika kushinda pamoja na Yesu Kristo huku akimsikiliza na kuponywa wagonjwa wao, walisahau kuchukua akiba ya njiani. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni sadaka ya Yesu Kristo na fumbo la mwili wake, yaani kanisa. Ekaristi Takatifu ni sadaka ya sifa katika shukrani, Kwa ajili ya kazi ya ukombozi inayotendwa na Yesu Kristo kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Ni sadaka ya shukrani na baraka kutoka kwa Mungu Mwenyezi, kumbukumbu na uwepo endelevu wa Kristo hadi atakaporudi kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu. Hii ni karamu ya Pasaka na amana ya ufufuo ujao. Mpendwa msikilizaji, tunapaswa kushiriki kikamilifu fumbo la Ekaristi Takatifu ambayo ni chakula cha roho zetu na chanzo cha nguvu itakayotusaidia kuufikia uzima wa milele. Jangwani Mungu aliwalisha wana wa Israeli mana, wakala hadi walipoingia nchi ya ahadi. Mana hii ni ishara ya Ekaristi Takatifu tunayoihitaji muda wote tusafiripo hapa duniani, kwani ni utangulizi wa harusi ya mwana kondoo katika Yerusalemu ya mbinguni. Aidha, tunaposhiriki Ekaristi Takatifu tunapaswa kutambua kwamba nasi tunapaswa kujitoa sadaka na kujimega ili kuwa Ekaristi kwa ajili ya jirani zetu ambao ni maskini na wanapungukiwa na mahitaji msingi katika maisha yao. Huu ndio mwelekeo sahihi katika kushiriki na kuadhimisha kikamilifu fumbo la Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Thomas Tumaini wa Jimbo Katoliki Moshi, anayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.